Huwezi kuwa mchawi. Hii ni ndoto tu. Mchungaji, kumbe wewe ni mchawi?
Umeniita?
Mimi sijakuita. Mimi sijakuita mchungaji.
Ukiweka hako kadude kichwani ni ishara tosha kuniita. Sema shida yako. Sasa nisikilize. Umejua upande wangu wa pili. Ukimwambia mtu yoyote nitakuua. Kwa heri, tukutane kesho kanisani.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo Bwana Yesu asifiwe ndo nini? Na ndo salamu gani? Na huyo Yesu ni nani?
Vipi mwenzangu? Mbona leo sioni amshamsha za kwenda kanisani?
Dada, siendi kanisani na sitoenda.
Nisikilize. Sipendi unisalimie hizo salamu zako.
Unapomwongelea Yesu, ni mwana wa Mungu aliyemwaga damu yake pale msalabani ili sisi wote tupate ondoleo la dhambi. Huyo ndio Yesu.
Tumalikasha, nisikilize wewe. Sisi tuna taratibu zetu na tuna maombi yetu na tunako sehemu tunako kuabudu, na sio huyo Yesu wako. Alafu nikuulize swali. Hivi wewe ukienda kwenye mji wa watu utaenda kuweka sheria zako?
Kwa ninavyojua mimi, binadamu wote duniani hapa sio makazi yetu. Makazi yetu ni kwa Mungu. Kwa hiyo sisi wote hapa duniani sio wakaaji. Maandiko matakatifu yenyewe yanasema wazi, na kuomba ubadilike. Kama haujawahi kubadilika, amini leo. Muda ni sasa. Baada ya kifo kuna hukumu. Kama umeyasikiliza vizuri maneno yangu, kama umekubali, ninaomba upige magoti tuombe wote.
Tumalikasha. Nisikilize. Unazungumza vizuri sana. Basi nimekubali kuombewa.
Basi piga magoti tuombe.
Kuna nini tena leo? Maana ninachokijua mimi ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Vipi kuhusu safari yako ya kuendelea kumtafuta Mungu? Au umemtafuta umemkosa nini?
Yaani naona tu unapoteza muda wangu kwenda kanisani. Bora nikae tu.
Hayo ndo mambo sasa. Maana hata huyo Mungu mwenyewe hata haonekani. Mnakomaa tu kumtafuta.
Dada, mimi nimeshasema mimi na kanisa basi, mimi na Mungu basi. Yaani ni bora tu nikae nyumbani. Na kuanzia leo dadangu, nitakuwa nakusikiliza. Maana kanisani ni kupoteza muda tu.
Sasa Jose, sisi tunaamini mila na desturi. Inatakiwa nikupeleke kwenye ibada zetu.
Dada, nimeachana na masuala ya ibada. Wewe huyo huyo unaniambia tena twende kwenye ibada. Kweli?
Wewe hata usijali. Ukiwa tayari uniambie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mikononi mwako mwanao huyu ambaye amekiri kwa kinywa chake. Baba, endelea kumuongoza. Futa kila kitu cha mwanzo, mwekee roho mpya, mwekee mavazi mapya. Baba, pale ambapo alikosea, nenda kamsamehe.
Na kwenda kuvunja mila zote, tamaduni zote, mipango yote ya mwovu Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, nenda kamfungue, kaweke tumaini jipya katika moyo wake, akapate kukujua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, namweka mikononi mwako, mfunike na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Oh, haleluya Jehova, amen.
Ni tumalikasha. Hiyo ni tulela tu. Kwa Kiswahili kilichonyooka ni video fupi yenye dakika moja. Ukiendelea nitakupa video nzima.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima.
Mambo
Poa, mambo
poa zapo.
ni nzuri, karibu.
Shoga yangu Joseph yuko wapi? Au kaenda kanisani nini?
Hapana, alikuwepo tu huko nyuma. Shogangu, umefanya nini na umetumia nini? Mbona mapema sana Jose kabadilika? Yaani hataki kabisa kusikia mambo ya Mungu. Ndo kwanza hataki kuelewa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kweli wewe kiboko. Maana mimi nimejaribu mara kujaribu, lakini nilikuwa nagonga mwamba.
Mimi kwa upande wangu nimemaliza. Msaada wangu umeishia hapo. Sasa imebaki kazi kwako kutoa kafara. Endelea kuchekacheka, alafu mwisho wa siku adhabu itakukuta wewe. Mimi nimemaliza.
Yote yameisha sasa. Swala la kutoa kafara liko mkononi mwangu. Jose, lazima ufe. Jose, lazima ufe kwa faida yangu na chama changu.
Kijana, kipi hasa kilichokusibuni mpaka mmejongelea kilingeni kwangu?
Ni kweli babu, sisi tuna shida. Ndugu yangu hapa alipigwa kimbola na wachawi, na habari zako tumesikia sana, kwa tunaomba msaada wako.
Hi, we mtoto vipi hapo? Afu naongea nao umenikalia kimya. We mtoto vipi?
Ndoo ya kwako.
Ya kwako wewe sasa unasemaje?
Rudisha ndoo pale.
Hi? Afu cheki kinavyoongea kimejiamini hichi kitoto. Hoa. Sirudishi unasemaje? Hoa atakutia mikwenzi wewe, umeshindwa kwenda shule huko umekuja kufuatia mambo. Tia kwenzi wewe mtoto wewe.
Nimeona.
Dada, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ndio tumeonana sasa. Ulikuwa na shida gani Jose?
Shida gani sasa dada? Lakini nilikuja tu kukuambia. Yote ulioniambia yamenitokea. Dada, Huwezi amini, mchungaji nimemwona kwa macho yangu mwenyewe, kumbe ni mchawi. Ila sasa dada, naogopa sana, maana kaniambia nisimwambie mtu yoyote.
Josi, sisi tuna nguvu kuliko hata huyo mchungaji. Kwa hiyo usio na wasiwasi, maana sisi tunaamini mila na desturi.
Sasa dada, naomba nikuulize. Dada Joyce ameniambia kuwa huwa mna ibada zenu. Vipi hizo ibada zenu huwa mnaamini nini?
Hilo swala la ibada zetu, huu sio muda mwafaka. Tutazungumza muda ukifika. Uwe na siku njema Josi.
Basi sawa.
Ni kweli ndugu huyo alipigwa na kimbola, lakini yalikuwa ni malipizi ya kosa alifanya. Nikiwatizama nyinyi ni vijana mashababi kabisa, munaweza mkafanya kazi na bado mkalisaidia taifa hili, na isitoshe ninyi ni nguvu kazi ya taifa, taifa linawategemea. Huyu mwenzio hakufanya kitu chema, na hivyo alistahili hiyo adhabu aliyopatiwa. Sasa hapa mlipo mpo sehemu sahihi kabisa, nami nitawasaidieni, lakini kwa sharti moja tu. Mkitoka hapa mubadilike, msirudie tena matendo maovu mnayokuwa mkiyafanya kila siku. Nadhani umenielewa.
Angel, unatoka wapi saizi?
Nilikuwa nimeagizwa na dada.
Angel, wewe una cheo kikubwa kuliko mimi. Vipi kuhusu kikao kikuu? Kitakuwa lini?
Kikao kimekaribia. Na vipi wewe? Umeshakamilisha lile jambo lako la kafara?
Angel, nipo kwenye hatua nzuri sasa hivi. Maana hata sasa hivi Jose nimeshamtenganisha na mchungaji. Kabla ya kikao kikuu nitakuwa nishamaliza kutoa kafara.
Jitahidi sana, maana siku hiyo tunahitaji kafara yako. Basi sawa, Ngoja nikapumzike.
Na mwenzio sasa kaamka. Ninakuomba umwelekeze yote niliyokuagiza. Nadhani umenielewa. Na ewe kijana, popote uendako jitahidi sana ubadilike. Uache matendo yako maovu, uirudie njia iliyokuwa njema. Mimi nimewafanyeni wema tu. Hii ni fadhila. Pale mtakapoona wema huduma yangu, mnaweza mkanishukuru. Basi enendeni kwa amani.
Sababu tunashukuru.
Aha.
Huyu si mtoto huyu?
Oh, kumbe umepona eh? Sasa niko bampa tu bampa tu na wewe. Njoo masaa machache. Naenda kwa huyo aliyokupa tiba. Nataka ning'oe mizizi kabla ya kukata shina.
Wewe ni nani? Na umewezaje kutua kwenye kilinge changu?
Mimi ni Angel, kiboko ya watu kama nyinyi.
Kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto walilia, wagonjwa wakapona. Kwa jina lako Yesu, ukombozi